On to the next one kwenye E-News. Yeah man. Ni kutoka kwa Tana, moja marapa wa kike kutoka Tanzania ambaye amejipatia umaarufu wa kurap yeah, hivi karibuni. So kwenye interview ambayo alizungumza Nikki Mbishi na E-News alisema kwamba kibongobongo hakuna marapa wakali wa kike. Wengi anaona miayusho miayusho tu. So Tana amemjibu Nikki Mbishi kupitia E-News na kusema kwamba kuna marapa wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko hata yeye Nikki Mbishi. Yes, that's watch out.
Wewe.
Amna, hakuna mtu mwenye tatizo hapo. Kama hamfahamu Tana basi ndio mwanzo wa kumfahamu Tana. Hata mlipomuuliza, aliposikia jina la Tana, akija akasikia tena Tana, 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 ndio atakapofahamu. Unajua sio kila mtu anaweza akakufahamu kwa sababu tu unafanya mziki. Inabidi umwaminishe mtu unafanya nini mpaka nikufuatilie. Kwa hiyo wafuasi ambao mimi ninao mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, na kuna watu wakubwa sana ambao wananifuatilia na wanatoa comments zao ambazo ni positive kabisa.
Nikki Mbishi unamwambiaje ambaye anasema hafahamu kwamba kuna msanii anaitwa Tana? Leo mwambie lolote kusudi afahamu kwamba kuna mtu anaitwa Tana, kuna msanii wa rap Tanzania anaitwa Tana.
Sina cha kumwambia. Sasa nimwambie nini? Wewe vipi? Nimwambie nini sasa? Sina cha kumwambia mimi.
Ndiye ni mkali, anatakiwa kufahamu.
Siwezi kumwambia, inabidi yeye ndo aangalie kazi zangu, yeye ndo a decide kama mimi ni mkali au wak.
Lakini kingine ambacho amekiongea Nikki Mbishi kwamba hakuna msanii mkali wa rap Tanzania haswa wa kike. Unaamini hilo ama anakuwa anawavunjia heshima wasanii wa kike kusema kwamba hakuna msanii mkali wa kike wa rap Tanzania, mnafanya fanya alafu kawaida?
Mimi naamini kuna wasanii wakali sana tena kuliko hata wanaume, kuliko hata Nikki Mbishi. Yaani kuna msichana anacha wewe, afu unasema hamna wasichana ambao wanachana. No, but that is good kwa sababu unakuwa una motivate wasichana ili wazidi kufanya kile kitu ambacho wanakifanya. Umenielewa? Acha unafiki.
Sasa tunaishi hapa hapa kwa Nikki Mbishi. Niambie msanii mgani ambao wewe unamwona ni mkali wa kike kuliko hata Nikki Mbishi? Umesema kuna wasanii wakali wa kike wanachana kuliko hata Nikki Mbishi na ni wa mademu. Tajie demu ambaye anaweza kumkalisha Nikki Mbishi.
Ambao nawasikiliza mimi. Kuna Tana, kuna Stosh, kuna huyu nani anaitwa The City, anachana vizuri sana. Sijakwambia kuliko yeye. Mimi sitaki.
Ndio ulichosema. Sasa mimi kwani mimi naongea vipi? Umeniambia kuna wasanii wakali ambao wana rap kuliko hata huyo Nikki Mbishi na anaweza kumkalisha Nikki Mbishi.
Sio Tanzania tu, kuna wasanii wa kike ambao wana rap vizuri sana na ni wakali sana. Kwa hiyo kumcriticize mtu kusema kwamba sijaona Tanzania msichana anaye rap, mimi nafikiri ingekuwa vizuri zaidi kuwapa moyo na kuwapa ile motivation kwamba inakuwaje sasa hivi msichana anatoka anachana kama Nikki Mbishi. Nikki Mbishi anaweza kumtengeneza, you know? Kwa hiyo mimi sijui hata nisemaje, ila nafikiri ni it's better to motivate them kuliko kuwa discourage au kuwa dis.
So baada ya Tana bwana kumalizana na kamera za E-News, you know man, kama kisanga kisanga fulani hivi kikatokea, but it's all good. Nikki Mbishi si ndo alitokea bwana. Sa kilichotokea ni kwamba akaulizwa bwana, bwana Tana amesema bwana 1 2 3 4 5 6 unaichukulia vipi? Akasema kwamba marapa wengi wa kike hawako serious, na baada ya hapo akamwona Tana kama anakatiza hivi, ikabidi amfuate na mic ambayo alikuwa yeye anafanyiwa interview. So hebu cheki kile ambacho kilitokea, lakini pia Nikki Mbishi jinsi ambavyo alizungumza na kamera za E-News kuhusiana na huo mchongo like that.
Tanzania. Niko na Nikki Mbishi. Kauli yako marapa wa kike sio wakali, wanachana chana sana tu kawaida. Mimi bado inanipa ukakasi kidogo.
Sasa hamna marapa wa kike wakali. Ni hamna marapa wa kike wakali sasa hivi.
Wafanyaje kusudi wakali?
Wawe serious.
Nataka leo nikutanishe.
Waambie waogope sana wanaume, wasiogope. Yaani bora ugongwe na wanaume kuliko ugongwe na gari. Yaani bora ugongwe na gari kuliko ugongwe na wanaume.
Tana njoo. Tana njoo, njoo, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Hawako.
Tana, Tana. Njoo tupige story mbili tatu. Njoo dakika moja tu. Dakika moja njoo tuongee. Njoo, njoo, njoo. Kwa niaba ya wasanii wa kike njoo. Kaka mkubwa huyu hapa anataka kuongea lake jambo ba. Njoo, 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 acha uoga. Njoo, njoo, njoo. Kaka mkubwa anataka kuongea moja. Yeah.
Njoo basi Tana bana, vipi? Umesikia kauli ya Nikki kama kawa.
Njoo hapa niwachane.
Yuko hapa alafu Nikki unajua huwa ananyosha hapa hapa, sio kwamba eti anaongeleaga akiwa pembeni a a.
Mimi niseme nini? Mimi niseme nini?
Nikki, unachosema kwamba unawaambiaje watoto wa kike ambao wanachana?
Na nawaambia waongeze tu serious.
Ulisema mjui Tana, nikasema leo nikuletee Tana.
Wewe ushakuonana na mimi? Mimi sijawahi kukutana. Labda yeye ashawahi kuniona, lakini mimi labda nishawahi kukutana naye sehemu nyingine, lakini sidhani kama tushawahi kukaa sehemu moja. Yeah.
Anafanya kazi lakini labda kazi zake hazijawahi kufikia. Tatizo ni wewe kutokuzisikiza kazi za wasanii wa kike ama wewe unatakiwa uwafeti.
Sio kusikiza kazi za wasanii wa kike, ni kwamba kazi za wasanii wa kike wakali ndo sijazisikia. Hususan wanao rap. Wanaoimba sina shaka nao. Wanao rap sijasikia kile. Yaani ujue hip hop au rap imekaa kama muziki wa wanaume. Sasa sijui wanakuwa inspired na nani hawa, lakini mimi naweza nikawaonyesha marapa wakali wa kike na nikawauliza kwa nini msichane kama huyu, mbona siwaoni mkifanya kama huyu? Amfikii hata theluthi ya huyu anachokifanya, kwa nini mnakwama wapi? Eti mnakwama wapi dada? Ni nini yani inawakuta? Nini mbaya na nyie?
Ushazisikiza kazi zangu?
Sijapata nafasi kwa kweli.
Basi naomba upate nafasi.
Aha. Sasa mimi naweza nikakutolea mfano. Yule dada alikuwaga mwanamke wa Khaligraph Jones. Sidhani kama alikuwa ni rapper mkali, lakini hata yale maneno aliandika Khaligraph na kutengeneza ile style na kila kitu. Lakini mimi I can bet kwamba yule dada pamoja na yote bado ni mkali tu, kwa sababu kama sio mkali pia hata vile alivyokuandikia Khaligraph usingeweza kufanya. Do you think you need a writer, a ghost writer to write for you? Labda ndo utakuwa mkali, labda mnaandika vitu labda ambavyo simple sana, sisi watu wengine havitugusi. Yani au si kushangaa. Yani kwa nini usiwe kama Lauryn Hill? Unataka kuwa kama Cardi B?
Ndio maana nikauliza umesikiliza kazi zangu?
Ndio hapo, yani mimi kazi zako zitakiwa zinifuate mimi mwenyewe, kwa sababu hata wengine hao mimi hawakufanya mimi sijui sikuwafuata kwao mpaka nikamjua Lauryn Hill. Hajawahi kuja hata Tanzania, lakini namjua kwa sababu kazi zake zilisikia zilinifikia mimi bila hata kuhangaika. Kwa nini ya kwako mpaka nihangaike kuipata? Hujui, ndio hamko serious. Umeona tumemaliza hapo kikosi kazi in the house. Wadada wako serious, marapa wa kike wanazingua, inabidi wakaze. Asante.
Kwanzia hapo unajua watu watakufuatilia.
Na utafuatiliwa.